Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Yeah.
Shida ni nini? Nimeona unajinyorosha.
Matatizo mengi bana, matatizo ni mengi.
Sasa unataka nikusaidie aje?
Hauwezi hata nisaidia kwa sababu nishasaidika.
Unajua vitu vingi ya kusaidia hii ni kuenda kanisa.
Sasa wacha nikuambie. Kuna jamaa ambaye amejitolea kunisaidia. Na huyu jamaa sijui kama unamkumbuka. Huyu jamaa anakuanga na gari tatu, alafu geti ya bluu hivi, ako na nyumba kubwa ya ghorofa tatu.
Ai, huyo mjamaa mgani huyo?
Amesema anataka kunisaidia pia mimi nikuwe na mali, nikuwe na gari, nikuwe na kila kitu.
Okay.
Sijui kama unamtambua jina.
Huyo sikuende huyo.
Sikwende.
Huyo sikuende, acha nikwambie. Mwaka jana watu watatu walikufa.
Naam.
Hii mwaka watu watatu wamekufa.
Hey.
Huyo mjamaa ako kwa Illuminati.
Unasema nini?
Ako kwa Illuminati. Ako na mali mingi.
What do you mean? Uko na evidence ya kuonyesha kwamba ako Illuminati?
Yeah, ako na mali mingi. Ako na gari, ako na kila kitu. Sasa wewe kitu kenye kusaidia, twende tu kwa kanisa. Uombe tu Mungu akusaidie.
Uko na uhakika ako na Illuminati? Ako kwa Illuminati huyu?
Ako na Illuminati.
Hapo wewe umekuja kunidanganya wewe.
Unaona watu kukufa kufa hivi inamaanisha nini? Watu wa Illuminati bwana.
Ndio maana siku hizi hapendi kanisa. Ananikataza nisiende kanisani.
Sasa mimi nakuomba tu tuende kwa kanisa. Hizo shida zote Mungu anazijua.
Hey. Sasa wewe unaendanga kanisani kila siku na sijawahi ona shida zako zikitatuliwa. Suti ni ile ile tu, mwaka unaanza suti ni ile ile.
Mimi nimebadilika. Si umeona mimi nimebadilika, napika neno la Mungu. Wewe kuja tuende kwa kanisa.
Hey.
Maisha yako yatabadilika.
Wamukoko, unasema ukweli. Unajua umenishangaza sana.
Maisha kamnywesho maisha yako itabadilika.
Huyu mtu kabisa ako Illuminati.
Ako kwa Illuminati.
Oh.
Sasa wewe vaa tuende kanisa.
Hapana, wacha nichukue nguo.
Chukua na Bible. Chukua na Biblia.